Hapa magari za nguvu, hata wamekuja mazishi ya labda baba yao, mama yao.
Jamii zote zinazoishi au hata kufanya biashara katika kaunti ya Narok zimehakikishiwa usalama wao. Gavana wa kaunti hiyo Patrick Ntutu amekiri kwamba maafisa wa polisi wamefanikiwa kuwakamata wahalifu zaidi ya 140, akisema kwamba utawala wake hautamsaza mhalifu yoyote anayewahangaisha wakazi katika kaunti hiyo.
I stand before you with a heart full of gratitude and a mind buzzing with memories that will last a lifetime. First and foremost, I want to thank my wonderful family for their unwavering support. You've been my rock, my cheerleaders, and the ones who believed in me even when I doubted myself.
Kwa niaba ya wakaaji wa Narok County, wacha nichukue nafasi hii nikupongeze na niseme tumeshukuru sana vile umeenda huko na umeenda kusoma, na najua mtu akienda shule kama hiyo kuna mambo mengi umeona, sio tu masomo. Najua naye kutoka Narok na kwenda kusoma huko ni kitu cha maana sana, na ndiposa tunaomba hata watoto wetu waendelee kusoma.
Kuna wale viongozi walichaguliwa wako na viti, kuna wale hawajapata, na wote wengine wamerudi nyumbani kukaa kungoja wakati yao. Kuna wale wamekuja county government kama ndugu yetu CEO sahi hapa ya wa UCC wa barabara, na wengine wenu ambao mko hapa, na ni kwa sababu tulisema tukimaliza siasa ni maneno ya kasi, tuendelee mbele.
Visa vya utapiamlo kaunti ya Turkana vimeanza kuongezeka. Haya ni kwa mujibu